Kikubwa kadi ambazo wanaweza kuwa nazo ni labda kadi za kuvukia pantoni, kama wanaenda Kigamboni wakaangalia mazoezi ya Yanga, ndio kadi ambazo rahisi kwao kuzipata. N kadi
Lakini sio kadi za NMB Black Card, zile premium customer. Kwa hiyo wanachama wa Young Africans kwa sasa furaha yetu ni kwamba wachezaji muhimu wamerudi kwenye. Sisi tunaenda kula bata Mbeya, tunakula bata, tunaondoka na alama tatu. Unataka tatu za leo zimechukuliwa au taki tatu za leo zimechukuliwa?
taki, na ukiona vyote wewe havikupendezi nenda kajinyonge na chengine kabadilishe jengo la kufulia panyarodi.
Kajinyonge. Hapo sisi yakikukera na nani?
Kodi, lakini mmetumiwa salamu ujue. Haujamuona yule ambaye amevaa maski hataki kuonekana.
Sasa huyo Osimhen, unaongelea Osimhen,
Yule basi Osimhen. Osimhen
Ndio huyo huyo ametuma salamu kwamba wakati nyie mna kuogopa nini?
nyie hamjaogopa, wewe hujaogopa. Yaani mchezaji unamuona AFCON alafu tena unamuona ligi kuu Tanzania bara, wewe hujaogopa.
mchezaji unamwona AFCON afu unakuja kucheza Yanga mwana fainali.
Swali lake lipo wapi unajua? Kwamba kwa Messi anaonekana inatakiwa wapi? Wachezaji wao wasubiri kule pia wachafue leo kwata tutapigwa sana.
Njoo mpe mshikaji.
Hakuna klabu ndugu yangu nikwambie kwenye ligi hii ambayo haijawahi kumsubiria Yanga, hakuna na haijawahi kutokea, kwa sababu timu zote wanatamani kucheza na Yanga waonyeshe kwamba wao nao wanaweza. Lakini nyinyi wote ni mashahidi, sizungumzi tu na media, naongea na nyinyi madunduka makolo na nyie ambao mnafuatilia hizi media.
Mwenye taa kuna
Timu inayocheza na Yanga wanapaki basi, wanagalagala, wanalala, wanajua uwezo wao ni mdogo, lengo ni kupoteza muda, mechi ishe kwa sare. Timu inayocheza na Makolo wanapishana, tumshambulie tushambuliane, Kolo tunamudu, tutamfunga. Kwa hiyo hao wote wanaosubiri kucheza na Yanga leo lengo lao ni kutoa sare, wabaki na furaha. Sisi lengo letu ni kuondoka na alama tatu, na tunamshukuru Mungu kwenye mechi zote ambazo tunakutana nazo wanakula chuma na wataendelea kula chuma. Na kama Prison imetusubiri nyie wajelajela, hili ni jeshi la wananchi
Wenzenu walijiita mashujaa wakajikuta vibonde.
vibonde. Sasa niwaambie, ngoja niwaambie kitu. Mwalimu Nyerere alikuwa na kauli yake moja, baba wa taifa hili, jeshi la wananchi ni jeshi shupavu, sio jeshi la mchezo mchezo. Kwa hiyo nyinyi wajelajela, nyie wajelajela, tunakuja Mbeya, tunataka sisi ni alama hizi.
Jeshi la kiawa.
Sisi tunataka tuchukue ubingwa mara 30, alafu tunataka ubingwa mara tatu mfululizo. Kwa hiyo kile kitu kilichokaa kinaitwa tatu. Kwenye 30 kuna tatu, na kwenye pointi tatu kuna tatu, na ubingwa mara tatu kuna tatu. Tunafuata nini? Tunafuata nini?
Na tano tano ukitoa mbili tatu.
Tatu.
Kodi, lakini una salamu zozote za kutuma kuelekea kwenye mchezo?
Ah, oa. Hamna mwenye taa huko anatoka huyo.
Salamu zipo. Mchezo wa kesho kwenye Mzizima Dabi ambao itapigwa pale Rock City Mwanza.
Shamaliza.
Hakuna kitu tunapenda kama
Godi, subiri kabla hujamaliza unakosea. Mzizima dabi ndio nini? Nusu
inaitwa
Oa.
wazima dabi.
ni nini?
Ambia maliza
Nusu wazima dabi.
Nusu wazima dabi.
naondoka mwenye taa.
Wanaogombania mshindi wa pili, nusu wazima dabi. Sio Mzizima, ni nusu wazima dabi. Kwenye mchezo wa kesho ombi letu sare ya kwanza. Kama likikosekana sare, basi Dunduka afiwe mbali,
Inna lillahi.
apigwe nyingi zaidi.
Na anaweza kupigwa kwa namna ambavyo gari linawaka sasa hivi.
Awe Jibrisila Kipre Junior Feitoto.
Hebu muongelee Jibril Sila kwa Kiarabu.
Assalamu alaikum Jibrisila.
Anamwambia amani iwe juu yako Jibril Sila.
Wa thumma wallahi Mwanza maqsid adillu hadid.
Anasema Jibril Sila yeye kushinda mechi ya kesho kwake ni kawaida.
Qul atlu ala hadid wa qud habu.
Naondoka huyo.
Feitoto na kama kajiandaa uwanja ule mara mwisho alifunga bonge la shuti kama kidaka la kredi anafunga
Qul hud diju ala babu. Hus la sauda.
goli 3 hizi kwa 0. Inatosha, inatosha, inatosha.
Wa hadha, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.